Mtazamaji, ni kukaribishe tena katika somo letu la wiki hii. Tunaendelea na mfululizo wetu wa Nakusihi Unionyeshe Utukufu Wako. Somo la leo linasema hema ya kukutania. Kumekuwa na mkanganyiko kidogo kwa wasomaji wa lesoni kwa Kiingereza au mwongozo wa kujifunza Biblia kwa Kiingereza. Lakini mwisho wa siku neno hili lililotafsiriwa hapa hema ya kukutania ndio linaleta maana zaidi, kwa maana ya kutofautisha kati ya hema takatifu na hema ya kukutania. Nikukaribishe tunapokwenda kujifunza kwa undani zaidi utofauti wa hivi vitu viwili, lakini na namna gani ambavyo vitu hivi vilikuwa vinachangia katika uzoefu wa Musa wa ukuaji na kusogea karibu. Bwana, tutupatie ombi.
Tuombe. Nakushukuru Bwana kwa wakati huu umetupatia kusikiliza na kusoma neno lako. Sema nasi Bwana kupitia maandiko yako tuweze kuelewa mapenzi yako juu yetu. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen. Kama Tibia, unaweza kutusomea Kutoka sura ya 33 fungu la 7 mpaka la 11.
Naam. Kutoka sura ya 33 fungu la 7 hadi 11 inasema, basi desturi ya Musa ilikuwa kuitwaa ile hema na kuikita nje ya marago mbali na hayo marago, akaiita hema ya kukutania.
Fungu la 7.
Hata kila mtu aliyekuwa akitaka neno kwa Bwana akatoka akaenda hata hema ya kukutania iliyo nje ya marago. Hata Musa alipotoka kuiendea ile hema, watu wote waliondoka wakasimama, kila mtu mlangoni pa hema yake, akamtazama Musa. Hata alipokwisha kuingia hemani. Ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka, ikasimama mlangoni pa ile hema. Naye Bwana akasema na Musa. Watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema. Watu wote wakaondoka wakasujudu, kila mtu mlangoni pa hema yake. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata maragoni. Bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani.
Okay, kwa nini Mungu amtake Musa kujenga hema ya kukutania?
Nadhani ni kwa sababu ya neno tu lenyewe, kukutania. Yaani palikuwa ni mahali ambapo Musa na Mungu, lakini anasema kwamba mtu yeyote ambaye atakutana na Mungu pia palikuwa ni mahali special. Ndio Mungu yupo kila mahali, lakini kuwa na mahali maalum pa kukutana na Mungu ni jambo la msingi. Ni kama vile tuna kelele nyingi sana duniani, kwa ili tupate tulivu, tupate usikivu pia kwa nafsi zetu, tunakuwa na mahali special. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa pia kwa kipindi hiko cha Musa.
Kutoka sura ya 35 na anasema, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa
Katikati yao.
Katikati yao.
katikati yao. Tuna vitu viwili hapa. Tuna hema ya kukutania, alafu tuna patakatifu.
Patakatifu.
Mungu anasema nipate kukaa katikati yao.
Katikati yao.
Lakini tena hapa hema ya kukutania, Mungu anataka kukutana na watu wake.
Na watu.
Kwa nini hema ya kukutania? Kwa nini tena patakatifu? Na vyote vinataka huyu Mungu akutane na watu wake.
Kwenye somo la nyuma hapo tulikuwa tunaona agano na ile wanasema mpango makini, ambayo sasa ndio iliingia ni kwa undani zaidi kwamba ni kwa kiasi gani ambavyo Mungu alikuwa anataka awe karibu na watu wake. Kwa hiyo sasa yani ni kama jitihada za karibu zaidi, yani kwamba Mungu alikuwa sio tu kwamba awe nao, yani sio kwamba awe tu amewawekea agano au kuna vitu wanafanya, lakini pia awe na sehemu katikati yao ambapo hiyo sehemu itaonyesha kwamba yeye yupo pale. Kwa hiyo na wao wanaweza kwenda pale wakaongea naye, yani ile kwamba itakuwa ni ukumbusho kwa hiyo hema ya kukutania kuwa katikati yao.
Naona Musa anapokwenda kwenye hema ya kukutania, wingu linasogea pale, maana kwamba uwepo wa Mungu unaenda pale. Bado najiuliza kwa nini patakatifu? Kwa nini hema takatifu? Alafu hema ya kukutania, wakati huyu huyu Mungu ambaye anapatikana kwenye hema ya kukutania ndio huyu huyu Mungu ambaye Musa Mungu anakuja kusema kwamba wakutane katika nifanyiwe patakatifu nipate kukaa kati yao.
Hema ya kukutania. Moja kati ya vitu vinavyotofautisha patakatifu na hema ya kukutania ni kwamba patakatifu, kwanza aliyekuwa akihudumu kule akiingia mpaka ndani alikuwa ni kuhani. Lakini tumesoma kwenye hema ya kukutania fungu la 7 Musa anasema hata kila mtu aliyekuwa akitaka neno kwa Bwana akatoka akaenda katika hema ya kukutania Iliyokuwa nje ya marago. Kwa hiyo palikuwa ni mahali ambapo mtu yoyote anayetaka kukutana na Mungu, anayetaka neno kwa Bwana anaenda. Lakini patakatifu ilikuwa pana huduma ikiwemo huduma za sadaka za dhambi na huduma nyingine. Sasa kwa nini tuwe na hema ya kukutania kwamba patakatifu palikuwa hapatoshi? Hapana, ila ni access zaidi, yani Mungu anapanua wigo wa kukutana naye. Hapa sasa anasema wote regardless ya mwenye cheo sio mtakatifu, kwa sababu patakatifu kama neno linavyosema ilikuwa inaashiria pia utakatifu wa Mungu, na ndio maana hata kuhani alipokuwa akienda lazima alikuwa ajitakase sana. Mwanadamu wa kawaida ambaye alikuwa hajajitakasa asingeweza kuingia. Kwa hiyo tunaona tu tofauti hizo na access Mungu anavyorahisisha zaidi yeye kukaribiwa na kila mtu.
Mungu anatengeneza access ya watu kumkaribia. Mungu anatengeneza access ya watu kumfahamu. Nimepata picha mpya na nzuri sana kuhusu Mungu. Ni kama watu wengi tumezoea kufikiri kwamba katika Agano la Kale ilikuwa tu ni mpaka mtu awe na access na kuhani ndio aende kwa Mungu. Kwamba pasipo uwepo wa hema ya kukutania, pasipo mimi kwenda yani pasipo kuwepo kuhani mimi siwezi nikawasiliana na Mungu. Lakini kumbe Mungu hata katika Israel jangwani bado alitengeneza access kwamba hapa ni mahali makuhani watakuwa wakifanya huduma ya upatanisho, lakini kama na hii inanipatia picha kwamba Mungu anatamani tuzungumze naye maisha ya kila siku. Kwa sababu swala la toba ya dhambi na ondoleo la dhambi lilikuwa linafanyika hema takatifu, si ndio? Lakini hapa anasema kwamba mtu akiwa na neno, Mungu anatamani tuzungumze naye, na hii ni hatua katika ukuaji, katika ukuaji wa Kikristo.
Naam. Bwana. Yes.
Na ndio tunaona Musa alikuwa akienda kukutana na Mungu. 13, 33:11, Bwana akasema na Musa uso uso kwa uso, kama vile mtu anavyosema kwa nani? Kwa rafiki yake.
Rafiki.
Mungu anatamani tuwe na huu uhusiano ambao tunaweza tukazungumza naye kama rafiki. Na huwa ninapenda kuambia watu kwamba rafiki sio mtu ambaye unamueleza shida unless umemfanya kwa mganga kienyeji. Lakini rafiki ni mtu ambaye ukiwa na furaha, ukiwa na huzuni unamueleza, ukiwa na mazito unamueleza. Your life is open to a friend. Na ndivyo Mungu ambavyo anatamani kuwa kwetu. Dada Gwandu,
Mi nachoweza kuongezea hapo ni kwamba unajua umetaja mganga nikakumbuka kitu. Unajua ukienda kwa mganga pale kuna vitu huvioni sijui nini. Yaani hata hapa kwenyewe tunaongelea Mungu ambaye hatuwezi tukasema ni huyu hapa, tukamweka hapa labda na watazamaji wakamuona. Na huenda hata inatokea hata katika maombi yetu tunapoomba yani ile kuhisi kwamba kweli tunaongea na Mungu. Unajua hapa watu wengine walikuwa wanaenda kwenye hiyo hema, hamna hicho kitu kinatokea, sijui umeona. Musa anaenda, wingu liko pale, Mungu fikiria, yani lazima sasa huyu hapa, yani unajua kuna ile kwamba
unapata chachu ya ukuaji.
kwamba kuna kitu hapa na hapa tunaona katika Kutoka na Kumbukumbu la Torati inaonyesha jinsi Musa alivyokuwa mwaminifu na Mungu akapendezwa na hiko, na pia akaona pia hivyo akastahili pia kuwaongoza wana wa Israeli. Hicho ni kitu ambacho labda ni kuache nacho mpenzi mtazamaji, ni kitu gani ambacho tunaweza tukajifunza, jinsi gani ambavyo tukaongea na Mungu kama yani tukakutana naye kweli. Maana hata tunaweza tukasema leo hema ya kukutania ni kama kanisani. Tunakuja kanisani, je, tunakutana na Mungu au ndo tunaona watu wengine kama ndo wanakutana naye hivyo?
Ndugu mtazamaji, ni kusihi katika maisha yako uwe na hema ya kukutania. Nyumbani kwako uwe na hema ya kukutania, mahali ambapo hata kama ni kona fulani katika nyumba au chumba chako, mahali ambapo ukienda akili yako inakwambia ninakwenda kukutana na Mungu, na umfanye Mungu kuwa rafiki yako. Nikusihi usitoke katika kiambaza chako mpaka hapo tena kesho tutakapokutana muda na wasaa kama huu tukijadili kuhusu nipate kujua. Tufumbe macho tuombe. Baba, tunakushukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi. Tunakushukuru kwa kuwa unatamani tuwe marafiki zako. Unatamani tuwe na hema ya kukutania mahali tunapokutana. Tunaomba unene nasi tunapozidi kujifunza katika somo hili katika jina la Yesu Kristo, amen.
Na ake kwenye TV.
Amina.